Ya kusema tumepanda kidogo kutoka miaka 5 iliyopita. No, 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 no. Kasi ninayozungumzia ya kufanya maamuzi sahihi ndo kama yale. Yaani hakuna tena excuse. Na ndio maana nikasema ikiwezekana tutafute tu the very best, hata kama wako wachache basi bora tutumie hao hao. Sasa hivi hakuna tena wa kutumia, unajua huyu ana uafadhali, hakuna tena uafadhali. Tunahitaji the very best wafanye maamuzi, kwa sababu ni kiasi kikubwa sana cha pesa sasa hivi tunachozungumzia. Azam amejitahidi kuweka hela nzuri sana. Kwa mtu anaangalia, na ndio maana unaona makocha yani kushoto kulia katikati wanafukuzwa kazi tu. Sehemu kama ile unamwangalia Josia, pengine baadaye atakuja kuwajibishwa, I don't know, mambo yakizidi kuwa mabaya, lakini ndio kwa bahati mbaya kazi ya ukocha jinsi ilivyo. Lakini unaangalia yale matukio sawa, tumekuwa pengine yani naweza kwa mfano mimi nikawa labda Josia, sawa, tumekuwa na matokeo kadhaa hapa ambao ni hasi, Prisons hatuwa katika ule ubora ambao pengine wanatakiwa kuwa, lakini basi hata kama tunafungwa tufungwe kwa fair and square, kila mtu aone kwamba tumefungwa uwanjani, tumefungwa vizuri tu.
Tufunge kihalali
Penalty ambayo wameipata Fountain Gate kwa Kiimbo aliochezewa foul, I mean, ni carbon copy tu, yani kuna utofauti gani na ambayo Simba ambaye Tarik Simba ambaye amepelekwa chini? Si ile ile tu, yani utofauti uko wapi? Yani tunachokuwa makocha pengine wanachokiomba ni muendelezo wa maamuzi. Referee anaweza baadaye akakwambia, unajua ile ya Kiimbo ile nilikosea, kwa hiyo huku sitakiwi kufanya hivyo. Sawa, kosa moja lihalalishi lingine, lakini tunachohitaji ni muendelezo. Kama kule ulitoa basi na huku lazima iwe hivi, kwa sababu ndio utaratibu umeamua. Baadaye mtu anakuja, unajua ndio ishatoka na tayari hivyo mechi haiwezi kurudiwa, ndio nishaangusha alama hivyo. Sio kwamba nimebutuliwa 7, mtu anaweza akasema, unajua kwanza hata ushakula wiki. I justify. Yaani ukiangalia hata wigo wa mechi yenyewe, unaangalia jinsi ilivyo, uwiano wa mechi ilivyokuwa, watu walivyokuwa wanacheza, sio kwamba Fountain alikuwa kule kiubora alafu Prisons, no, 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 very close, alafu inaenda kuamuliwa kwa matukio ya namna ile. Ukweli ni kwamba inakwaza, yani inakwaza sana, kwa sababu nilikuwa namuona Josia hata kwenye technical bench pale jinsi alivyokuwa anaruka.
sana.